Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC leo imemuidhinisha Mike Sonko kugombea ugavana wa kaunti ya Mombasa kwa tiketi ya chama cha Wiper.
Kwa supporters wetu wote, tukue na kampeni zenye amani, tuache ile siasa mbaya ya kugawanya wapwani, hata sijui ngozi gani na ngozi gani.
Hii ni baada ya mahakama kuu ya Mombasa kuamua kuwa Sonko alikuwa na haki ya kuidhinishwa, kwani kesi ya kubanduliwa kwake kama gavana wa Nairobi haijakamilika.
Tunashukuru mahakama. Mliona vile IEBC ilivyotupiga knockout kwa siasa za upuzi. Mahakama imeweza kusimama na sisi na tukapata haki.
Sonko alipokea cheti katika afisi za IEBC kaunti ya Mombasa akiwa na mgombea mwenza wake Ali Mbogo.
Ushindi wetu utakuwa ni kuleta amani Mombasa, kuboresha uchumi wa Mombasa, kuleta maendeleo Mombasa, kuleta ajira Mombasa, kumaliza shida za watu wa Mombasa in terms of maji, health, takataka, kunyorosha.
Wawili hao waliapa kutoa ushindani mkali dhidi ya wapinzani wao akiwemo mbunge wa Mvita Abdul Swamad Nassir wa ODM.
Na tunawaambia opponents wetu, hata zikiwa zimebakia siku 26, wanajua Mbogo na Sonko ni kiboko yao. Let them watch the space.
Hata hivyo, Sonko bado anakabiliwa na kizingiti chengine mahakamani. Mahakama ya juu hapo kesho itaamua kuhusu uhalali wa kubanduliwa kwake mamlakani kama gavana wa Nairobi. Iwapo mahakama hiyo itaamua kuwa Mike Sonko aliondolewa afisini kisheria, huenda IEBC ikalazimika kumnyang'anya cheti cha kushiriki uchaguzi. Sonko ameingia barabarani na mitaani kujipigia debe kumrithi gavana Joho.
Tuna imani na hizi kura tutakazopiga nyanjani, Sonko ataibuka mshindi.
This is the first revolutionary ya Mombasa, na Mombasa tunakomboa uongozi. Gavana ni Mike Mbuvi Sonko.
Giverson Maina, K24, Nairobi.